Pia wamekuja kuona fight za mabondia mbalimbali. Tuambie kwanza hamasa ya ngumi ulivyoiona hapa na baadhi ya fight ambazo zimepita.
Fight ilikuwa ni nzuri. Ushaona bwana, eh? Hata champion kafanya vizuri sana.
Ndio.
Kumbe pia nyumbani Morogoro moja.
Ah?
Haya tunaga kazi mbovu, au sio?
Nasikia alikuwa anakuambia Mikese huyo.
Sio. Mikese moja. Kwa hiyo tunafurahi kuona kama hivi ndugu zangu kama hivi machampioni wanatoka Morogoro wanakuja Dar es Salaam na pia wana perform vizuri.
Ndio. Hebu tuambie, wengi walikuwa wanatamani kumuona Dulla Mbabe akipigana na Katompa, lakini mambo yameenda ndivyo sivyo. Wengi wamekuwa wakijiuliza hii ipoje katika ngumi. Pengine kama bondia ikitokea hali kama hii, umepewa mpinzani mwisho wa siku hajatokea, binafsi kwako inakuwaje?
Inakunyong'onyesha kwa sababu unakuwa umetumia muda mwingi kufanya mazoezi au inatokea hali kama hiyo. Kwa hiyo ndio hivyo, kikubwa ndo hamna jinsi.
Pengine cha kushauri kwa uongozi na mabondia wengine kwa ujumla?
Kikubwa wawe makini na watu wanaochagua na pia waweke milongo mizuri ili mradi kama bondia anajua mimi napigana na mtu fulani basi afikie bondia siku afike siku ambayo tunabidi tupigane naye, kuliko mtu ajiandaa hiyo siku nashangaa anabadilishwa mtu mwingine, umetrain na huyo kuja kucheza na huyo, kwa hiyo hata morali inaondoka, unaweza hata kupoteza pambano.
Ndio. Umetoka Morogoro kuja Dar es Salaam kutazama ngumi. Pambano la Katompa hamna na Dulla Mbabe. Shauku yako imepungua kwa kiasi gani kutaka kuliona hili pambano?
Kikubwa ni hivyo, lakini bado nazidi kuenjoy kwa sababu wapo kuna mapambano mazuri zaidi. Okay, na Nasibu na Lole nini, kuna wengine kama unavyoona ndugu yangu wa Morogoro naye kacheza vizuri. Kwa hiyo mapambano yako mengi sana.
Ndio. Cha kumshauri Bonisela.
Akaze ngumi hazina mwenyewe. Wewe unaweza kukaa zaidi yangu wala zaidi si ya Dulla. Kikubwa kukaza na kumwomba Mwenyezi Mungu. Mungu ndio kila kitu, tutafika mbali inshallah.
Amina.
Inshallah.
Boni, turudi kwenye pambano. Umecheza vizuri dhidi ya mtu ambaye ulikuwa unamfahamu zaidi. Tuambie, pambano lilikuwa la namna gani?
Pambano lilikuwa zuri, Peter Tosh ni bondia mzuri. Yaani hata mimi mitaani, unajua sometimes mitaa nayo inavyoongea. Ba Peter Tosh bondia mzuri, mgumu, kasema mali nyingi, mali nyingi yenyewe alipata tabu. Kwa hiyo ilinijengea hofu fulani. Lakini baadaye nikaja kugundua raundi ya kwanza nilipomsoma bondia, sababu mimi siku zote mechi zangu naangalia raundi ya kwanza. Nilipokuja kumsoma raundi ya kwanza bondia, nikajua bondia ana body nzuri lakini nguvu hana.
Ugumu ulikuwa kwenye eneo gani? Mbali ya kuona kwamba ni bondia ambaye ulikuwa unafahamu mtano unamzungumza kwa uzuri, binafsi ugumu ulikuwa sehemu gani kwenye kufanya maandalizi kwenda kumkabili?
Ugumu katikati, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi hapa na afya njema, lakini katikati mechi kabla ya kupelekwa mbele 24 nilipata na homa kali sana. Nilitoka mchafuko wa damu, yani huko wenyewe kuonyesha mgongo, kuonyesha mikono na vipele vya ajabu. Yani mpaka tarehe 24 ya mwezi wa 6 nikawa natumia dozi ya sindano, sikufanya mazoezi kama wiki. Kwa hapo ilinijengea ugumu sana. Nikashindwa kufanya mazoezi na kutrain vizuri. Ndio maana hata kuna vitu fulani nilikuwa sina vya uharaka pia. Yeah.
Boni, tuambie, siku ya kupima tumeona idadi kubwa ya mashabiki wamekusindikiza leo kwenye pambano, idadi kubwa pia ya mashabiki wamekuja. Una nini cha ziada ambacho mashabiki wako wanatamani kila siku kukuona ukifanya vizuri?
Kwanza mimi kwanza ni Boni kama Boni ni mtu wa watu, yani popote mimi nipo, mtu yoyote mkubwa mdogo mimi namuheshimu. Namuheshimu kila mtu. Iko cha kwanza wao kinanijengea. Yaani hata huko nyumbani kwetu usipate picha niyo. Sasa hivi wanamgani na mimi. Yaani kwanza cha kwanza kinachonijengea mimi ni mtu wa watu, naishi na kila mtu. Kwa hiyo baraka, dua ndio mpaka sasa hivi zinanifanya nipo hivi. Kidogo ninachopata kwa sababu ya baraka zao.
Nani aliyekupa idea ya kuja kupima? Umevaa kiasili, umebeba nyoka, mbuzi na watu wengine kama wamefungwa minyororo.
Hao ni ndugu zangu Bisatini, Wagaegae, wa Ukulipesa, Mbuzi Gang na chini ya Mkongo Chaula ndio amenipa support hii, na ndio wao mimi naachaga katika support yote kwenye mechi. Mimi siongee, lakini Boni leo inabidi uende kwenye kupima upake mavi, mimi nitasikiliza. Inabidi uende hivi, mimi nawasikiliza hao.
Kauli ya Twaha unaichukuliaje kwa uzito kwamba ngumi haina mwenyewe, ipo siku unaweza kuwa zaidi yake yeye?
Kweli true story ipo hivyo, sababu hata mimi ndugu yangu Kipenga, mimi ndo nimemwita kumtangulia kwenye ngumi Adam Kipenga, lakini baadaye mimi baada ya kupuuzia kidogo mazoezi, yeye kafanya mazoezi kafika vizuri na mpaka sasa hivi alipokuwa.
Ndio.
Ya, kwa hiyo mimi naamini kwa kauli hiyo kweli ngumi hazina mwenyewe.
Yupo Marekani, unampa ujumbe gani Adam Kipenga?
Ya. Bila yeye mwenyewe anajua ndugu yangu kwanza Adam Kipenga msimamo wetu upo wapi na malengo yetu yapo wapi. Mimi naambia Kipenga ipo siku tutakaa wote pale wapi Las Vegas tukiwa tunamwangalia Gervonta Davis. Ya, ndio malengo yetu.
Wakati tunaondoka, ukiwa na tagi kubwa kama ambalo wewe upo nalo, huwa linaongeza hofu ama linakuongezea uimara zaidi kwenye kupambana na mtu?
Vyote vyote linajengea hofu kwa kutaka kwa kutamani niwape ushindi na linajenga uimara kuamini nyuma na watu wanataka nifanye vizuri. Kwa hiyo vyote vyote pia vinanipa na hofu na uimara. Siwezi kujijengea uimara moja kwa moja. Napata hofu, napata na uimara, ndio maana nafanya vile.
Neno la mwisho kwao?
Bila wao hakuna mimi.
Shukrani.